Kuchangia kama kijana ama hata kama ni mzazi una kijana ambaye ungetamani pia awe katika siasa. Swali letu ni hilo. Je, ni bora umri ama sera? Tukiangalia masuala ya vijana, maanake kuna wengi ambao wanalaumiwa kwamba mpaka kufikia sasa wanajidai kuwa vijana wanajiingiza katika siasa, lakini sera zao, je, wanauza ama la? Je, wanatumia tu mvuto katika mitandao kuweza kuwahadaa vijana wenzao kusema kwamba mimi natosha kuwa kiongozi fulani. Kwa hivyo tunauliza, je, ni bora umri ama sera?
Ni bora umri ama ni sera ambazo tunaangalia? Kwa hivyo sema nasi katika nambari ya arafa ambayo tulikuwa tumekuwekea katika runinga yako, na vile vile kabisa katika mtandao wa Twitter @CitizenTV Kenya, ukiwa unaungana nasi na kuweka ile hashtag ikiwa ni Sema 2022.
Naam. Naam. Bila shaka, na hivi sasa tunaangalia vijana ambao walifaulu kuingia bungeni kupitia siasa, akiwa mmoja ni Paul Ongili maarufu Babu Owino katika Embakasi Mashariki kupitia chama cha ODM. Bila shaka alikuwa machachari sana wakati huo, mpaka sasa bado machachari. Je, amewajibika au hakuwajibika? Tungependa kujua kutoka kwa watu katika eneo bunge lake.
Na vile vile kabisa yupo Mohamed Ali ambaye vile vile kabisa anajulikana kama Jicho Pevu, ambaye alikuwa ni mwanahabari ama bado ni mwanahabari, maanake ukiwa mwanahabari unakuwa unaendelea kuwa mwanahabari. Mwanahabari ambaye alikuwa na masuala ya uchunguzi wa hapa na pale, akaingia katika siasa, akajitosa katika ulingo huo na kuwa mbunge wa Nyali. Je, alikuwa ni mwenye kuwajibika ama hakuwajibika kisiasa? Maanake kama mwanahabari tunaweza tukampigia upatu na kusema kwamba kweli aliwajibika.
Naam. Na safari hiyo alikuwa katika ODM, lakini katika mchujo akaondolewa, akaingia kama mgombea huru akashinda. Hivi sasa tunaona kwamba anaegemea upande wa UDA. Kwa hivyo ndio mchakato ulipo, kwamba saa nyingine unaweza ukaanza siasa sehemu fulani, uchaguzi unapokaribia unaingia kwingineko, masuala ambayo tutakuwa tunajadili baadaye.
Naam.
Naam. Wengine ni kama ifuatavyo basi. Hawa ni ambao ni wako katika bunge. Naisula Lesuuda alikuwa mwanahabari kama ulivyosema, bado mwanahabari, ikiwa bado ni mwanahabari, lakini ni mbunge Samburu Magharibi hivi sasa kupitia chama cha KANU, lakini nafikiri kama sikukosea wanalenga ama wanaegemea upande wa Azimio kwa hivi sasa katika uchaguzi ambao unatarajia.
Kwa sasa wanafanya kuegemea upande huo, na vile vile kabisa yupo Charles Njagua ama Jagwa ambaye alikuwa ni msanii na akajitosa katika ulingo wa siasa na akawa ni mwenye kupata ubunge wa Starehe. Kama msanii aliweza kuwajibika katika kutumbuiza watu, watu wakawa ni wenye kumpenda wakampa kura zao.
Naam, bila shaka.
Je, kama mbunge aliweza kuwa ni mwenye kuwajibika?
Naam.
Ni swala zima la kusubiri kusikia wananchi watasema.
Baada ya miaka mitano, je, huenda wakazi wakamrudisha tena au la? Ndio maswala ambayo tutakuwa tunajadili tukiuliza hasa, je, ni bora umri ama sera? Naam, KJ mchekeshaji mahiri sana zama hizo, akajitosa katika siasa mwaka 2013 akaambulia patupu ni weradhi. 2017 akaingia Dagoretti Kusini.
Akawa ni mwenye kuwa mbunge, lakini alijaribu ni kiti ambacho alijaribu kukiwania kwa chaguzi kadha wa kadha pale Dagoretti ya Kusini, na akawa ni mwenye kuupata kiti hicho kwa tiketi ya Jubilee.
Kupitia chama cha Jubilee nafikiri kama sikukosea.
Naam, na akawa ni mwenye kuwa mbunge katika Dagoretti Kusini, na sasa ameegemea upande wake naibu rais William Ruto.
Naam. Na vile vile alinyakua kiti hicho kutoka kwa mbunge wa zamani Dennis Waweru. Kama tulivyozungumzia hapo awali ni kwamba utakuta kuna mageuzi yanayofanyika. Alikuwa katika chama cha Jubilee, hivi sasa Jubilee iko pamoja na ODM. Yeye ameazimia kuunga mkono sera za naibu rais William Ruto kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo nafikiri ndio chombo atakachokuwa anatumia Agosti 9 kuwania uchaguzi tena. Ikiwa atawahi, hilo ni jambo ambalo wapiga kura wenyewe wataamua.
Mwingine aliyeshangaza wengi kwa jinsi ambavyo alifanya kampeni zake kutumia baskili na hata kuenda katika nyumba hadi nyumba ni John Paul Mwirigi kutoka Igembe ya Kusini, ambaye akawa ni mwenye kuwa mbunge mchanga zaidi. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kumkabidhi gari siku moja, mara ya kwanza ya wabunge wa Jubilee kuitwa kuja kwenye hafla katika ikulu ya rais.
Hafla hiyo.
Alikuwa hana hata gari, rais akampa gari.
Naam. Naam. Na kisha baadaye akaingia katika masomo akaweza kuhitimu, nafikiri kama si shahada ya uzamili, sikumbuki vile, lakini nakumbuka kwamba aliweza kurudi skuli tena kuweza kukamilisha masomo yake.
Naam.
Lakini swala ni baada ya hapo Baada ya shughuli zote hizi, ni mmoja wa vijana wa bunge ambao hakuonekana sana hadharani, hata bungeni pia katika kuchangia mijadala, miswada tofauti. Nafikiri ni mmoja wa wale wabunge waliokuwa kimya kimya. Sasa sijui kimya chake kilikuwa cha kufanya kazi mashinani ama kilikuwa cha kufanya kazi zake za kibinafsi.
Wakawa ni wenye
Ndio swala ambalo pengine tutauliza leo. Wabunge kama hawa vijana, kama walipata nafasi ya kuzitumia vizuri, je, wana nafasi ya kurudi tena ama hawana?
ni swala zima ambalo wananchi wa kule Igembe ya Kusini watakuwa wanasema.
Naam, wengine ni kama wafuatavyo. Ngugi Isaac Githua maarufu nasikia anafahamika kama Ngugi IG. Huyu aliteuliwa seneta maalum katika bunge la Seneti, na bila shaka kama ni kiti cha useneta pengine yeye sasa hivi pengine atakuwa anatamania, hatujajua, atakuwa anatamania kuchaguliwa rasmi, isiwe tena mbunge maalum manake, ama seneta maalum manake vyama huwa vinafanya mabadiliko. Kwa hivyo utakuta kiti kama hiki kinapewa kiongozi mwingine tofauti.
Naam, mwingine ambaye aliteuliwa kama seneta maalum ni Mercy Chebeni ambaye pia alikuwa ni ambao wanaweza wakasemekana kwamba walikuwa wanyamavu sana katika hoja zikijadiliwa na masuala kama hayo. Ni vijana ambao hawakuwa wanajitokeza sana pale seneti. Sauti ambazo zinasikika sana ni zile zile ambazo tunazisikia kwa kila siku.
Naam, bila shaka. Na sasa nafikiri tuelekee katika idadi tu, tupigie darubini vijana ambao wamewahi kujitosa katika siasa, na bila shaka hata kama hawakufaulu walijaribu. Na je, safari hii watajaribu tena? Manake wengine hatujawasikia sauti zao, kana kwamba wameamua wasijiingize tena katika siasa kutokana na kwamba wamekata tamaa. Huyu anafahamika kama Peter Kaimenyi Kajairo. Aliwahi kuwania, nafikiri ilikuwa mwaka 2013 kama sikukosea. Baada ya hapo hatujaweza kumsikia, hatujajua kama ana matamanio tena ya kujiingiza katika siasa, na ikiwa kushindwa kwake kulitokana na kutokuwa maarufu katika siasa, ila uko maarufu katika nyanja nyingine kama vile usanii. Nafikiri ndio masuala ambayo wengi vijana wanakumbana nayo.
Na vile vile kabisa Maurice Ochieng ambaye pia anajulikana kama Mdomo Bagi ambaye hakunyamaza sana, manake katika nyingi za hafla za kisiasa utamuona akiwa pale kama anaendesha ratiba na vile vile kabisa kuzungumza sana wakati huo, na tunatarajia kwamba atajitosa tena katika ulingo wa kisiasa mwaka huu. Ni swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa.
Naam. Na wengine ambao tunawapigia darubini, bila shaka anafahamika sana katika ulimwengu wa burudani, Chris Odhiambo maarufu DJ Chris Darling. Amekuwa akishughulika katika masuala ya burudani, lakini alijaribu wakati mmoja kuwania kiti cha ubunge hapa Kibra mwaka alipofariki katika uchaguzi mdogo alipofariki mbunge Ken Okoth, lakini nafikiri hakufaulu licha ya kuwa alikuwa pengine kupata azimio la chama cha ODM kwamba angeweza kuvutia vijana wengi, lakini hilo halikuweza.
Kibra katika uchaguzi mdogo ambao hakuweza kupata ile tiketi na badala yake ikakabidhiwa mbunge ambaye yuko pale sasa ambaye ni Imran Okoth, lakini tutakuwa tunaangazia iwapo atakuwa ni mwenye kujitosa tena katika ubunge huo, manake hakuonekana kuwa ni mwenye kukata tamaa. Ameendeleza mradi ya mbalimbali ya hapa na pale ya uchezaji mpira na vile vile kabisa swala zima la burudani kwa vijana kule katika mtaa huo wa Kibra. Na yupo mwingine ambaye ni Boniface Mwangi, mwanaharakati.
Mkereketwa mkubwa sana huyu na mwanaharakati.
Naam.
Naam, amewahi kujaribu akaanguka, lakini pia bado ni mtetezi. Ukiangalia katika mitandao yake anatumia umaarufu wake mkubwa katika kupigania haki za wananchi wote waliodhulumiwa na kadhalika. Hivi sasa hatujaweza kujua ama kufahamu mbivu na mbichi kama ikiwa atakuwa na fursa nyingine ya kusimama au la, lakini bila shaka ni swala ambalo bila shaka tutakuwa tunalipigia darubini.
Naam.
Na kukamilisha tu vijana waliotosa siasani, hawa ni mabinti Eunice Wambui maarufu Nyasuguta, aliwahi kuwania Embakasi kama sikukosea, Embakasi Mashariki nafikiri, lakini hakufaulu katika uchaguzi uliopita.
Na vile vile kabisa Karen Nyamu ambaye yuko sasa katika mrengo wa UDA, tulimwona akipokelewa upande huo na aliwahi kuwa pia kuwania hapa hapa katika kaunti ya Nairobi akitaka kuwa mwakilishi wa kike.
Naam. Na ikumbuke kwamba wakati huo alikuwa anawania kupitia tiketi ya chama cha Jubilee, kiti cha mwakilishi wa kike kama ulivyosema, ila sasa anatazamia Kuwania kiti cha useneta. Sasa pengine tutakuwa tunazungumza na wageni wetu ambao tumewalika baadaye, tujiulize ikiwa ulifeli katika kiti fulani ina maana gani ama ina faida gani kuingia katika wadhifa mwingine kuweza kutafuta umaarufu ikiwa umaarufu katika kiti fulani hukuwa nao katika uchaguzi uliotangulia.
Ni swala zima la kusubiri, na tuna wageni wetu ambao watakuwa wanafika mbele yetu kudadisi tu swala zima la vijana na siasa, na vilevile kabisa wawe ni wenye kutueleza ni kwa nini wanajitosa katika ulingo.